Mazungumzo yetu yanazidi kuchacha tu pembeni wakati matangazo ya kibiashara yakiendelea. Tunazidi kuchambua tu masuala kuhusiana na cheche za maneno, mgogoro ndani ya chama cha Jubilee. Punde tu baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuanza kujongea karibu na serikali na kadhalika, wengi walifurahishwa na jambo hilo, lakini imezuka kwamba wanasiasa baadhi yao hawajafurahishwa na jambo hilo. Umeweza kuona taarifa hapo awali kabla ya kwenda mapumzikoni, lakini hivi sasa tupate maoni kutoka kwa baadhi ya wananchi ambao pengine wanazungumzia swala hili. Mmoja anasema Raila ameambiwa mara nyingi na wabunge wa Jubilee astaafu bila shida, kwa nini iwe uchungu Ruto akiambiwa pia astaafu? Huyo ni Henry Likove. Mwingine naye anasema hakutoa jina, Mheshimiwa Waluke anazingatia ubinafsi sana badala ya kuweka Kenya mbele. Kenya si Jubilee mheshimiwa, na rais ni rais wa Kenya ila si wa Jubilee. Nafikiri nitakupa nafasi mheshimiwa uweze kumjibu. Mbiu Karanja naye anasema hapa hata hatutaki Big Four agenda, rais apigane na ufisadi na hiyo hiyo ndiyo ajenda yake. Sijui kama kuna mwingine. Alex anasema ningependa kuchangia hivi, Rais Uhuru aendelee vizuri na watu kuchochea wengine waache, Kenya iendelee. Mwisho ni Pastor Haron Maili Kumi anasema mimi sielewi Murathe kama amekasirishwa na rais ama ni naibu rais. Tulifikiria anapigania na naibu kulingana na matamshi. Leo anamshutumu rais, hakuongea juu ya maendeleo bali urithi. Naam, ni baadhi ya semi tu ambazo zinatolewa na wananchi na kadhalika. Mheshimiwa, tulikuwa kabla ya kwenda mapumzikoni na kusikiza taarifa ya awali ni kwamba nimekuwa nimezungumza kuhusu mikataba ambayo hutengezwa kabla ya uhusiano wote wa kisiasa. Na mimi nafahamu kwamba kabla ya Jubilee kuundwa lazima kulikuwa na mkataba kati ya TNA na URP. Na punde baada ya hapo kukawa na mkataba kati ya viongozi wawili pengine. Leo nitakusaidia kuwa rais, kesho utanisaidia mimi kuwa rais. Ni msemo ambao waliutoa kila walipokuwa wakifanya kampeni kama sikukosea. Mara nyingi wakatuambia mimi nitatawala miaka 10, mwingine atakuja kutawala miaka 10. Si misemo tu ambao walikuwa inasema hadharani, ilikuwa inaendelezwa chini chini. Tueleze kama kulikuwa na mkataba kwamba baadaye naibu wa rais alikuwa atapokezwa zamu na Rais Uhuru Kenyatta ama atamsaidia katika kuhakikisha kwamba anashika hatamu, na hilo sasa hivi halionekani miongoni mwenu.
Sisi nikijibu hilo swali lako, hata tukiwa katika PG ya mwisho, Rais alisema yeye ndiye atakuwa campaign chairman wa William Ruto come 2022. Na kwa mafikira yangu na vile namjua Rais Uhuru Kenyatta, huwa sio mtu muongo, itakuwa vile vile. Na kuna maneno hata saa zingine huwezi ukaongea pahali kama hapa. Na ulisikia mwaka jana rais alisema kule Nyeri kwamba atawashangaza wa Kenya kwa ile mtu atachukua kama mrithi wake. Na kwa mafikira yangu na vile namjua, mrithi wake sio mwingine lakini atakuwa ni William Ruto. Mafikira yangu kwa mafikira yangu nikifikiria vile Rais Uhuru Kenyatta anafikiria. Na tumeongea na rais tumeongea na rais mara mingi hata kule London. Nikamuuliza maswali tukiwa tu watu wawili, aliniita katika residence yake. Nikaongea na yeye na maneno ile alisema ilikuwa ni kutoka kwa roho yake ndani. Akisema ya kwamba yeye atasupport William Ruto.
Naam. Mbali na kuzungumza, je, ni mkataba ambao uliandikwa mahali, na kwamba kama uliandikwa mahali, mbona hamumkumbushi kwamba lazima huu mkataba utimizwe, hata ikiwa kwa hivi sasa tunaona kwamba unakwenda njia panda ama njia tofauti na ile ambayo ni mkondo tulistahili ufuatwe?
Unajua Rais Uhuru ni mtu ni rais ambaye ako na akili mingi sana. Hata hii maneno ya Raila mara ya mwisho atakuja kushangaza Wakenya. Nafikiri ako kwa njia ya kumwelekeza kuingia katika box. Labda miguu haijaingia yote, na kama miguu imeingia, kichwa haijaingia yote.
Naam.
Na kama itaingia yote atafunga.
Naam.
Yeah.
Naam.
Mark na Profesa Mugambi, nitataka mchangie swala hili ambalo namuuliza Mheshimiwa Waluke, ni kwamba katika semi zake nyingi Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akisema kwamba nataka sasa hivi niangazie maendeleo, siasa ziwe baadaye, kwamba tutashirikiana baadaye tufanye siasa. Lakini ukiangalia mwenendo wa naibu wa rais na hususan viongozi ambao mnaandamana naye kila saa, katika mazungumzo yenu huwa mengi mnalenga ni huduma ama siasa za mwaka 2022, kwamba mnaangazia sana yule atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta, iwe kwamba mnapiga kumbe yoyote ambaye atajaribu kuingilia kampeni ama kuingilia mwelekeo ambao naibu wa rais anastahili kuchukua. Je, mnahisi kwamba hilo pia linakosesha amani ama linakosesha kuwepo kwa uhusiano mzuri kati ya naibu wa rais na Rais Uhuru Kenyatta?
Hapana, sisi unajua katika siasa yetu tukiendelea, kwanza ni the big four ndio huongelea, na hakuna mwanasiasa yoyote huongea awache kuongea kuhusu the big four. But the big four, rais mwenyewe ukiangalia hajaianzisha vile ilitakana, labda kuna kusudi, yeye ndiye anaweza kujua, lakini sisi haja yetu ni kuhakikisha ya kwamba the big four ya President Uhuru imefaulu. Lakini sisi hatujazuia mtu yoyote kupika siasa yake. Hapa ndio naona watu wa upinzani ndio wanasema eti siasa isi ingojee mpaka 2024. Ruto hatumii pesa ya mtu, hatumii watu gani, achachukua watu ya NASA waambie waendeshe kampeni zake. Ni sisi tu watu wake wa Jubilee na kuna wengine wale wamekuja kutoka NASA wametujoin, wanaona William Ruto ako na mwelekeo mzuri na akirithi nchi hii anaweza kuwa rais mzuri kwa vile ameika kwa mwenzake rais wetu Uhuru Kenyatta. Na kusema ukweli, hawa viongozi wetu wawili wamefanya kazi mzuri tangu waanze kazi yao 2013. Ukiangalia kwa mambo ya infrastructure, barabara, maji, sitima na vyote hizi kweli wamefanya. Lakini siasa lazima ipigwe.
Lazima ipigwe bila shaka.
Lazima siasa ipigwe. Hatuwezi kuacha siasa. Sisi hatukuandikwa kuuza mayai ama makaa ama maandazi. Kazi yetu tuliandikwa kwa mambo ya siasa, lazima tupige siasa.
Mark na Profesa Mugambi, wakati mnapochangia pengine mzungumzie kwamba mbali na hawa wanasiasa kuzungumzia masuala wanayozungumzia, ni kwamba kuna viongozi ambao sasa hivi wamejitokeza kujiweka mirengo tofauti ndani ya Jubilee tu, kutokana na kuwa baadhi yao na mnafikiri pengine mtanikosoa kwamba kuna wengine ambapo wakati wa kampeni naibu wa rais alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hawa lazima washinde viti fulani katika sehemu fulani ili mradi wanisaidie siku za usoni, na kuna hao ambao wengine na Rais Uhuru Kenyatta alihakikisha kwamba hawa na wahitaji kwa sababu ya lengo fulani. Inafanyika katika siasa. Je, unahisi kwamba mgawanyiko tunaoona sasa hivi unatokana pia na wale ambao pengine naibu wa rais aliwaika pembeni akawasaidia kupata vyeo fulani, na wale ambao pengine hawakuwa pengine wanatakikana na naibu wa rais, lakini vile vile waliweza kushinda viti tofauti?
Nadhani ni tofauti kidogo. Nadhani kwa wanasiasa wengi ambao waliingia kwenye viti walikuwa na katika CV zao ilikuwa imeandikwa najua sana kumtukana Raila Odinga, na mwingine akaandika najua sana kumtukana Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo basi, kwa hivyo wakati ambapo kulikuwa na ile handshake, basi ile ambayo inaitwa job description katika kandarasi zao ikaharibika.
Kwa hivyo hawa wanapewa tikiti za moja kwa moja, kaharibika.
Kwa hivyo wameketi chini, na ukiona sana sana wale ambao wanasumbua ni wale walikuwa wasumbufu zaidi, kwa sababu hawana kazi sasa.
Sasa kazi yao ni kusema kazi yao imeisha.
Ndio maana utaona kwamba yule ambaye ukiangalia kwenye zile ripoti za Kenya Power utaona constituency yake ndio inaelekana Kenya hii ambayo imeattain inaitwa universal connectivity. Yaani kila mtu katika ile constituency ana umeme.
Anataa, ana stima,
Lakini yule yule ndio atasema kwamba Jubilee haijafanya chochote, kwa sababu ile ambaye ni CV yake na mazoea yake ni siasa zile za kitambo.
hakuna maendeleo, haina umuhimu tena.
Na nilivyosema hapo awali kwamba Kenya hii inabadilika, na kwa hivyo wanasiasa inawabidi na wajifikirie na waseme kwamba kama siasa ni za kuunganisha Kenya, kama siasa ni za maendeleo katika Big Four, na siasa ni za kupigana dhidi ya ufisadi, basi wanasiasa waseme kwamba mimi kama mbunge wa upande wa magharibi sisimami tu kutetea sehemu yoyote ya siasa, lakini nimesimama kutetea kwamba pia constituency yangu iwe na umeme. Nimesimama kwamba kusema kwamba ufisadi ambayo inadhuru wale ambao walinipigia kura isimame. Ndio maana tufanye siasa ambazo zinafaa. So hatusemi wasifanye siasa, tunasema wafanye siasa si ya watu, si ya Murathe, si ya Ruto, si ya Kenyatta, basi siasa ya Wakenya.
Bwana Mugambi.
Ilivyo ni kwamba wakati tulipokuwa katika uchaguzi, viongozi wa chama Jubilee upande wa NASA walikuwa na wale ambao walitaka kwa sababu ya sifa fulani, wasifu fulani, wakija uongozini ama wakija wakichaguliwa kuingia bungeni watasaidia, kwa sababu kila chama hutaka mwaniaji fulani kwa sababu ya sifa fulani. Sifa hizo ni zile ambazo tumeona baadhi ya sifa hizo zimeelekezwa. Manake juzi tumeona Nimrod, unawaona wengine wanasema kwamba baada ya mshikamano huu, baada ya Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga kuja pamoja, mimi nimekosa kazi, wamesema wenyewe. Sasa kwa sababu ya kukosa kazi, lazima watafute kazi nyingine ambayo itahusu kumpiga yule yule ambaye waliajiriwa kumpiga.
Kazi nyingine ambao kupiga
Yes.
Na kwa sababu hiyo ndio unaona kwamba kuna watu ambao mchana usiku kazi yao ni kupiga watu fulani, kwa sababu ni kazi yao na ndivyo walivyo wanasiasa.
wanakereka tu.
Mimi nachosema ni kwamba Nimrod, kama Wakenya lazima tugundue na tuweze kupima semi za wanasiasa ili tujue anaposema hivi tunamuweka kwenye mizani na kuweza kusema huyu mwanasiasa, huyu kiongozi hafai kupigiwa kura wakati ujao, kwa sababu analeta chuki, analeta mgawano, hasaidii katika mchango wa kulete Wakenya pamoja na kufikia maendeleo ambayo sote twahitaji kama Wakenya.
Naam. Mtazamaji, tumebakisha nusu saa tu kukamilisha mazungumzo yetu na wageni wetu kabla ya kuingia katika taarifa zetu za Sema na Citizen. Nakupa muda tu tupate muda wa mapumziko kidogo tu, matangazo ya kibiashara. Mimi nitakuwa najiandaa na taarifa ambazo ni yaliyomo katika zile taarifa tunazokuandalia leo. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde pamoja na maoni yenu.
Above all things. I want a guy who dresses up and just looks like a gentleman. Like, I can't date a man when I feel like I'm also dating a woman.
Don't over put her interests over yours.
Some guy comes up to you and they want to tell you you're beautiful and they're like, did it hurt when you fell from heaven? Come on, guys. Toto Maswankos.
The truth is, human beings, we don't look as cute as cats when we are begging.
Showering them with affection is not.